Karibu sana JJM Media Production uweze kupata mafunzo mbalimbali yanayohusu masomo ya music production. Kama ni mara ya kwanza kupatana na video hii, popote pale ulipo, unaweza ukanicheki kwa namba za simu unazoziona katika video hii. Lakini pia tuna group letu la WhatsApp ambalo linaendelea kutoa mafunzo mbalimbali katika production ya music from beginning mpaka kuwa hero. Kwa hiyo kama ni mara yako ya kwanza umekutana hii video, basi hili ni somo letu la pili ambalo tunaendelea nalo katika yale masomo ambayo tumeanza kujifunza katika namna gani tunaweza kupiga beat kwenye FL Studio ikasound vizuri kabisa, na vitu gani tunaweza tukavifanya ili tukapata beat nzuri kabisa katika FL Studio. Okay, hatua ya kwanza tayari tulishapiga kiki, tulijifunza namna ya kupiga kiki, tulitumia Purity tukapiga kiki zetu tukazipanga vizuri. Tuko kwenye hatua ya pili. Kama ulikosa hatua ya kwanza, basi nenda katafute video hiyo ili uweze kupata masomo ya kujua kwa nini tumefika hapa. Bila kupoteza muda, tutakwenda kuendelea na somo letu la pili. Baada ya hapo kupiga kiki zetu, tutakwenda kujifunza namna ya kupanga kodi. Sasa hapa ndio watu wengi huwa wanachemka kwenye swala la kupanga kodi. Tulishaandika pattern yetu kwa ajili ya kupanga kodi. Tutapangaje kodi? Tutakwenda kutumia plug ambayo inaitwa, Nexus. Nafikiri kuna kitu hakipo sawa, tutakwenda kurekebisha ili tatizo. Tutakwenda kurekebisha ili tatizo la Nexus. Okay, basi tutakwenda kutumia Kontakt. Kama huna Kontakt basi utanicheki ili ujue namna gani unaweza kuipata, ili uweze kupata kitu ambacho tutakuwa tunaenda sawa katika masomo yetu. Katika Kontakt yangu kuna libraries hapa, kuna Shevanai, kuna Kontakt Element, kuna West Africa I mean, hizi kuna nyingi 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 nyingi, okay. Lakini kuna Yamaha hii hapa. Nitakwenda kuitumia Yamaha katika kupanga kodi. Nitakwenda kuchagua kwenye Choir pad hapa. Choir pad nitakwenda kupanga kitu kinaitwa Dream Haven. Okay, Dream Haven tutakwenda kuisikiliza hapa jinsi inavyo sound. Ya, hiyo ndio Dream Haven yetu. Tukiona inazingua tunabadilisha. Kwa hiyo hapa kuna sauti nyingi sana kama unavyoona. Kuna sauti nyingi sana. Kwa hiyo ukiwa na Kontakt basi pamoja na hii Yamaha, basi utakuwa na sauti zote hizi utakuwa unazipata humu ndani. Basi kwanza kodi ni nini? Maana tunataka tupige kodi, kila mtu anatakiwa ajue kodi ni nini.
Kodi ni kitu gani? Ngoja nikupe maelekezo ya kodi. Kodi ni sauti au ni seti ya sauti zinazopigwa kwa wakati mmoja kwenye gitaa, piano au vyombo vingine vya muziki. Kwa kawaida hizi kodi zinaundwa na notes tatu au zaidi zinazochezwa kwa wakati mmoja. Kodi zinahakikisha mzunguko wa muziki unakuwa na msingi wa harmony. Au nikisema harmony maana yake ni mseto wa sauti kutoka hisia ya wimbo, muktadha wa melody. Maana yake mwanzo tulizungumzia zile hatua nne za mzunguko, tukapiga baa nne. Yaani baa nne nikasema ni mzunguko kamili katika aina nyingi ya nyimbo, na ndio maana niliamua kutumia aina hii kwanza. Ukishafahamu aina hiyo itakuwezesha kutengeneza nyimbo nyingi kwa kupitia mizunguko hiyo ya aina hiyo. Tunaanza aina za kodi. Kuna kodi za aina ngapi hapa? Inabidi tufahamu kwanza kabla hatujaanza kupiga piga vitu vyetu. Kuna aina ya kwanza ya kodi ni kodi inayotoa sauti ya furaha, ambayo kodi hii inaundwa na root note au major third note, noti tatu nyenzo za juu ya ruti, na perfect fifth note, noti tano nyenzo za juu za ruti, ambapo mfano wake ni kama C major. Hii C major ni kodi ni C, tunapiga noti tatu, tulisema noti tatu, noti tatu hizi tutapiga C, E na G. Kwa hiyo inabidi ujue kodi C, E na D, na hii ndio kodi ya kwanza ambayo tutaanza kujifunza hii kwanza kabla tujaenda mbali. Tukimaliza hili somo nafikiri watu watakuwa wameshajua vitu vingi. Hii ndio kodi yetu ya kwanza ambayo ni C. Sasa hizi C zipo nyingi, kuna C4 na C3. Kutaangalia ile ambayo sauti yake sio nene sana. Hizi zote ni C. Hizi za chini naona kabisa zimekuwa ziko kwenye base sana. Kwa hiyo tutaangalia C ambayo angalau iko kwenye middle hapa katikati. Hizi zinashuka ni C lakini ni base, umeona. Kwa hiyo tutaangalia C ambazo mfano kama hapa, kwa hiyo tutapiga C na ba nzima, tutumia ba nzima. Ngoja tuone. Kipiga na zile drum zetu tutaangalia. Ya. Piga hapa. Ngoja. Nakuja upande wa huku ili tu. Okay. Sasa hiki kipande tunachokipiga hapa sasa hivi kwenda kukiunganisha hapa na hapa ili tukipiga kiwe kina saundi fulani pale. Tashusha hapa. Ni C, C, E na G. E ni ipi? C, C sharp, D, E, B, E. Okay. Kwa tutapiga C, E na G. G ni hapa ndani. Ukizigusa hivi zitakuwa zinakuonyesha. Ukipanga unaiona hapa inakuonyesha kwamba hii ni nini. Kwa hiyo tunapiga C, E na G. Tunapata kodi moja ambayo ina sound hivi. Ya, sasa hapa kwenye mizunguko tunatengeneza mizunguko yetu sisi. Ngoja tutengeneze mizunguko fulani. Hebu tusikilize. Tutapiga kodi zetu zitasoma kwenye nusu baa. Haya, baada Ya hapa tutakuja kupanga kwenye mzunguko wa pili wa kodi, ambao kwenye kodi C mizunguko yake minne, maana yake ni C, ni C, F, F tunapiga hapa hapa, ambapo tunapiga F, G, kama unavyozisikia hivyo. Napanga taratibu ili tuweze kwenda sawa. Inafuata ni G, kwa ni G, B na D. D tunakuja tunamalizia kodi yetu. Yeah. Mpaka hapo sasa tutakuwa tushamaliza kupanga mzunguko wetu wa kodi. Maana yake hapa kodi zitakuwa zinajirudia rudia. Kama kodi zinajirudia rudia tunafanyaje sasa? Tunafanyaje kodi zinajirudia rudia? Maana yake hapa tuta control, ngoja tufanye kitu kimoja. Utashikilia control moja kwa moja, then utakachokuja kukifanya uta hold kama utaziwekea ile alama kama nilivyofanya mimi. Maana yake unashikia control alafu unabonyeza upande wa kushoto wa mouse yako moja kwa moja unachorea. Baada ya hapo una control B, control B na control B tena, una control B tu. Wewe unacheza na control B, control B, control B tu, zitajaa kote kodi zako mpaka pale tulipoweka tukaishia hapa. Kwa hiyo ukipiga utasikia hivi mpaka hapo utakuwa ushaweza kupanga kodi zako. Baada ya hapo kinachofuata ni nini? Kinachofuata hapo sasa inabidi uanze kupiga melody sasa, zile melody zingine sasa hapo. Mfano kama vinanda vyako ndio hivyo ushamaliza. Pia unaweza ukachagua sauti nzuri za vinanda. Mfano kama hapa nimepiga hii, lakini naweza nikaja nikaibadilisha hapa. Nitakuwa nabadilisha huku naisikiliza. Sasa nikapiga huku alafu tukawa tunasikiliza wote.
Tunachokuja kukifanya hapa, tunafanya hivi, tufundishe kitu kimoja. Hizi kodi hizi ukishazipiga hivi, ngoja nizizoom tuweze kuelewana. Una uwezo wa kuzikopi. Sasa tutumia akili kidogo ili zijae. Sabuni sawa sawa na mkono mmoja. Kwa wale wanaopiga vinanda nafikiri wananielewa, ni sawa sawa na mkono mmoja. Sasa utakachokifanya wewe ili sauti yako ijae vizuri, kodi zako zijae vizuri, utazikopi zote afu utakwenda kuzipaste. Fanya hivi, na control hapo, nime control B, zimekuja huku mbele, lakini nitakachokifanya kule kwenye sehemu ya kodi kule, ngoja tufungue hapa uone nitakachokifanya hapa. Kitu nataka nikuonyeshe hapa, yani imekuwa nyingi kwelikweli. Tubaki tuli nyuma kidogo, tuli nyuma. Baada ya kuzimaki hapa, tuta alt control CV, control CV, unachukua kodi zako zote, utakwenda kuzihamishia kwenye ngazi nyingine hapa, kuzishusha hapa hizi kodi za juu hizi, ngoja tu zifute, kuzikopi, tutaenda kuzianzia kwenye C. Ya baada ya hapa sasa tutafanya hivi, tutatengeneza kitu kingine. Tutakuja kwenye pattern namba 3, hii tutaiacha hivyo hivyo, ila nitakwenda kuipunguzia kidogo sauti hapa.
Pattern ya tatu. Na nikapiga piano, labda niandike hapa piano, save. Takuja kuchagua labda Purity, ile Purity. Grand piano. Kuja hapa kwenye Purity, tazoom sana hivi ili uone. Tazoom sasa utaipanga hapa pattern yako.
Hivyo nilivyochora, nimechora taratibu taratibu hapo kidogo ili na uweze kuelewa. Kwa hiyo baada ya kuchora mzunguko mmoja utapanga mizunguko itakuwa inajirudia. Kwa hiyo utakuwa unaendelea kutengeneza beat hapo taratibu taratibu ndio inaenda. Mpaka hapo tayari nimeshapiga vinanda, utakwenda kupiga kitu kingine tena. Na venyewe unaweza kubalance sauti kidogo kulingana na sauti unaoisikia wewe mwenyewe. Unaweza kuona ya tuipunguze kidogo sauti. Silazimishe kupiga mavitu masauti makubwa makubwa, no. Baada ya hapa nitakwenda kupiga bezi kwanza. Nitakwenda kupiga bezi. Bezi nitachagua bezi gani sasa? Hapa hapa kwenye contact hapa nitaenda kutumia contact tena. Nitakwenda kupiga bezi moja hilo. Kwenye Yamaha hapa nitakwenda kupiga, nita double click ili kutoka, then nitakwenda kuingia kwenye bezi hapa. Hapa kwenye bezi kuna mabezi mengi sana. Nitakwenda kupiga sub bass ili. Baada ya hapo nitakwenda kulipiga hapa hapa. Hakikisha umepiga C kila sehemu unapiga C. Utazoom tena kama kawaida yangu. Na unapozoom unaweza kuviona vyumba vyako vizuri. Yaani ukishamaliza hapo unakuja kwenye eneo lingine hapa. Hapa sikuandika hapa, ibidi ni kati hapa. Wakati nitakuja kutengeneza pattern hapa, nitaandika jina hapa. Nitaandika jina hapa. Andika base. Hii itakusaidia unapokuja kupanga vitu vyako, utakuwa unaviona. Then una control S kwa ajili ya kusave. Ukifanya hivi hautapata taabu, utajua hili ni base. Kama kuna sehemu nataka kufuta, utafuta vizuri. Nitakwenda kupiga base yangu na utaenda kuona. Seme oh, siwezi kupiga base, sikiliza hapa. Tarudisha nyuma hichi kiandikio. Kuja hapa kama kawa. Ukishapiga kimoja unapanga hapa kabisa. Ukishapanga hapa maana yake unaendelea kuipiga ikiwa inaenda. Haya.
Lazima ujue mipangilio ya bezi inakaaje ili usipige kitu ambacho sio bezi. Ngoja hapa kidogo mouse yangu inasumbua. Sasa hivi ni usiku, siwezi kubadilisha, betri zimeisha, nilisahau kuweka, kwa hiyo kupambana. Mpaka hapo nitakuwa nimeshakamilisha mzunguko wangu. Kwa hiyo nitakwenda kuupangilia. Okay, naomba tukutane kwenye somo linalofuata. Naona kuna vitu havijakaa sawa sana, mashine yangu imeshapata moto sana, kwa hiyo kuna vitu inaweza kuweza kuleta noma. Fikiri mpaka hapo tayari kuna vitu vingi ambavyo tumeshavitengeneza na bado tutaendelea kujazia mpaka tufike mwisho wa hii somo letu. Nikutakia wakati mwema. JJM Media Production, kwa heri sana.